Ladies, it's Age Malkia na karibu sana Malkia Foods. Actually nimewamisi sana. Leo tunatengeneza shepherd pie, chakula kizuri na kitamu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe ili uendelee kuenjoy videos nyingine kila mara, sababu sasa tumerudi tukiwa na afya na tukiendelea. So hapa kitu cha kwanza tutachemsha viazi mviringo kwa maji pamoja na chumvi, tutaviacha viendelee kupikika. Alafu pembeni kwenye pani nyingine tutaweka mafuta kiasi, tutaweka vitunguu maji, na mnajua ninapenda vitunguu vingi. Kama upendi weka tu kidogo, tutavipika kiasi and then tutaongeza carrots na zenyewe tutazipika kiasi. Sasa kama una njegere ama una maharage machanga pia unaweza ukaweka hapa. Actually nilitaka kuweka lakini sikuwa nayo, sikujua kama sina hiyo ingredient kwenye friji yangu, lakini hamna kilichoharibika. Kisha tutaongeza chumvi, viungo kama pilipili manga, beef masala ama chicken masala na garam masala. Kila moja ni kijiko cha chai. Alafu tutaweka nyama. Mimi leo nimetumia nyama kilo 1 kama unavyoiona hiyo hapo. Tutaipika huku tukiwa tunaiachanisha kama unavyoniona mimi ninafanya. Mwiko wangu ulikuwa ni mlaini kiasi, nikachukua mgumu mgumu na nitapika mpaka niione iko kama hapa. Kisha nitaongeza rosemary kidogo sana. Ukiwa na fresh rosemary pia ni sawa, na nitaongeza pia thyme. Kama hauna viungo hivi usijali kabisa, unaweza kuskip na haina shida yoyote kabisa. And then kisha tutaongeza vijiko viwili vya tomato paste kama unavyoona hapa, na tutaendelea kuipika taratibu kama unavyoona mpaka tuone inaanza kupungua maji kabisa. Kisha tutaweka vijiko viwili vya unga wa ngano, wowote tu ule unga wa ngano, na tunaweka hivyo ili nyama yetu ianze kustick stick kidogo. Watu wengine wanaweza wakaweka corn flour, lakini mimi sikupenda. And then tutaweka supu ya nyama. Supu yangu ilikuwa iko kwenye friji imeganda. So kama una supu ya nyama nyingine tu yote ndio umetoka kuchemsha nyama pia it's okay. Supu ya kuku it's okay. Nilishawafundisha ni muhimu sana supu inapobaki unatunza kwenye friji, utaihitaji kama hapa nilivyohitaji. Hauna supu ya nyama utaongeza tu maji kidogo na utaacha iendelee kupikika. Pembeni viazi vyetu vimeiva kama unavyoona hapa. Tutaweka bata, nimeweka lato bata. Unaweza ukaweka pia Prestige kama hauna lato bata, na utatumia masha yako kumash kama hivi. Tafadhali kama unatumia non-stick pan kama ya kwangu, tumia masha ya plastiki. Masha ya nini? Ya plastiki. Utamash kiasi afu utaongeza kiini cha yai. Kama hautumii yai skip hiyo process, lakini yai pia inaendelea kufanya viazi vyako vimashi vizuri na vistick. Alafu tutaweka na maziwa fresh kiasi na tutaendelea kumash kama unavyoona. Kama pia una cheese unaweza ukaweka. Sikutaka kuonyesha sehemu ya cheese kwa sababu iko a bit complicated, mtu anaweza akajionea shida, lakini unaweza ukaweka mozzarella cheese kidogo na ukaendelea kumash. Na viazi vyako vikiwa tayari, utaangalia na nyama yako itakuwa tayari kama hivi. Sio ikavu sana wala sio ya maji maji, iko standard kama unavyoona hapa. Na hapa itakuwa ipo tayari. Sasa tutachukua bakuli yetu ya kubekia ama container yoyote ulionayo, unaweza kubeki kwenye oven. Alafu tutaanza sasa kuweka ile nyama yetu kuisambaza kama unavyoona hapa. Kwa hiyo tutaweka kama layer moja pamoja na viazi layer moja. Na utaona nyama yangu ina stick vizuri kama hivi. Hiyo ndo trick ili unapokuja kula isisambae. And then nitaweka mozzarella cheese pamoja na cheddar cheese. Kwa hiyo ni uamuzi wako, lakini kama una cheese ya aina moja pia it's okay. Mimi nimeweka mozzarella cheese hapo mwanzoni, alafu nitaweka na viazi vile ambavyo vilikuwa vishaiva tumevimashi. Utavisambaza tu kama hivi unavyoona mimi nafanya. Sambaza, sambaza, sambaza vizuri, hakikisha imeshikana, unaona ninavyofanya. And then trick ni kufanya kitu chako kisiwe normal sana. Unafanya normal things vinakuwa unique, ama tunasema vinakuwa extraordinary. Kwa hiyo tutapitisha hiyo uma ili iwe na strips, alafu tutabeki kwa moto wa 180 kwa dakika 15 mpaka 20. Baada ya hapo, ukiwa unapitisha kijiko kwa nje, ukiitoa utasikia inavyoweka crunch crack crack. Hiyo inakuwa imeiva vizuri. So tutaiachanisha na mwiko kama hivi na utachota. Mimi nimekata tu na kamwiko, haina haja ya kustress.
Umeona eh? Alafu tutachota, ndo namna ya kuserve. Ona inavyovutia ndani mpaka nje, ni tamu sana, best kama chakula kabisa. Familia yangu ilienjoy, lakini best kama breakfast, best kama dessert. Yani it's just one meal ambayo utaenjoy sana, sio kila siku mawali mawali, matambi, maugali. Just be different, hakikisha unakuwa tofauti kila siku, unakuwa innovative. Ukiwa na Malkia lazima uwe innovative. Natumaini utaenjoy, utafurahia. Nikukumbushe kabla hujaondoka, hakikisha umesubscribe kwa sababu mai wako nimerudi na recipes nyingi nyingi na nzuri, na natumaini utaenjoy. Ninawapenda sana, na hakikisha kila ukishatengeneza unanipa feedback. Una swali lolote, nenda hapo kwenye comment section, hakikisha unaniuliza, nitakujibu. Ninakupenda and bye dears.